Yo, yo, I'm right here.
Kama ukijua yuko kwake. Alafu mimi nimetoka na sabuni, nimekuja nika pause na muangalia zile za my woman tells me the exact thing I'm hearing you tell your man. Siko unanielewa?
You'll believe it.
Bafu, video call me if you think I'm lying. Okay, a friend of mine, hata tu nitaje jina yake, anaitwa Roni, alinifunza, he had some issues with his marriage.
Call guilt tripping.
Alinifunza, if your person ever tells you wako na mashida, wako na shida, na wote wameoa, wote wameoa, mimi ndio nimebaki.
Marafiki zako wako na mashida. Birds of a feather. Clearly. Ai, wewe tu ndio uko huku.
Na wako na mashida mpaka
Unatembea tu na demu ya Obinna.
natembea tu na demu ya Obinna. Na wewe pia niliona unatembea na wenyewe.
Wewe.
Sasa nimeshangaa Rooney aliniexplainia, if your person ever tells you, you can confirm if you want, my dear.
Confirm.
Confirm.
Amen.
Kama huyu mwanaume ange video call huyu msichana,
Yeah. Ah, it's a wrap. Angesema network problem. Bro, when the day you do it. Hata unataka simu angalie. Eh, nataka simu niangalie.
leta niangalie, fungua. Kwani you don't trust me?
No, I don't. Bring the phone.
Fungua.
Yes.
Akifungua utashtuka.
Utatoka mbio.
Bana, kitu ilinipatia nightmares nikirudi. Ilinipatia nightmares.
What do you mean?
The script this girl used to lie to her man was the exact script I'm always given.
Si inatoka nini? Yeah, guilt trip and blackmail. Oh, dem yako anakufanyanga hivyo?
Ah, ah, hiyo time. Hiyo time. Hiyo time.
Oh, dem yako hiyo time alikuwa anakufanyia hivyo?
Hiyo time. Eh.
Kwani uli trust?
Kwanza nakwambia video call mimi. Kwanza mimi sipendangi relationship ati unapatia rafiki yako aniashue.
The minute rafiki amekuwa introduced, bro, is a scam. Is a Ponzi scheme.
Ati
Hata niko na sigi, si bonga na sigi. Hey!
ndio hiyo, ndio hiyo. But
Si niko na Alisha. Hata muulize. Alisha ni aje? Poa, mambo shem shem.
ndio hiyo. Tuko hapa tena nini?
Mko wapi? Tuko Habanos.
Namleta mpaka kwako, usijali, huyu ana behave.
Eh. Ana behave, imagine akikunywa, mi niko designated, mi nam drop.
Bana nakwambia wanawake, their friends always know. Acha tupige story ya wanawake kiasi.
Wewe, receipts are coming.
Acha tuongee juu ya men and women sasa.
Okay.
Tuanze from how we were created.
Okay.
Adam was born a human being, as in an adult. Hakupitia process. Sijui kama unaelewa.
Nakupata.
He had
Ilikuwa tu boom.
na akapewa mwanamke.
Let there be. Eh.
Hajafunzwa how to be a husband, how to be a lover, how to be a father.
Ehe. Ehe.
Yani hata mtoto alipewa, yeye ndio baba wa kwanza, zero experience.
Na kwa wanyama wote, name them.
Na nikasema kwa video yangu ingine hapo, women when they are very idle, they get idle mpaka wanaongea na nyoka. An idle woman is very bad. Ati amekaa hivi na asipopata attention yako because you're too busy, ata communicate na any other thing. Communication ndio shida yao ya kwanza. Alafu women are easily swayed, irregardless of any person saying that, oh, me I'm different. Fuck that. Ati me I'm different. A woman, hata Eve, Adam was just wondering mahali anatembea uchi.
Naming animals.
Amekaa tu baadaye anatembea uchi ana bask.
You are called a dick dick.
Bibi yake ameenda kupiga story na nyoka mahali wanapanga vitu.
No, nyoka, how you? Do you like the bush?
There's a friend of mine alisema, there's a Luo saying that says, when I get you with my wife, I will beat you up, slap my wife and tell her usirudie tena. Then I asked him why. He's a 50-year-old man. Akaniambia, it's because women can be deceived. They can be deceived.
Okay.
Yani hakuwa hata na hiyo nia. Afu kitu kidogo funny itamchizisha.
You change mind.
Aenda hapa amepeana kitu hata yeye hakuwa na intention ya kufanya nini. So kwa hizi ndo wanasema if you want a happy marriage, stay away from her and we stay away from me. Bana, kuna kitu kama hiyo. Nilikwambia me I need updates. I need updates because unaweza kusema aje ati I trust you. I trust you, umeenda team building Naivasha.
Kwanza, bro, let's talk about team building and colleagues.
Hebu ongea juu ya colleagues and colleagues kwa ndoa.
Class, pay close attention because things are a little bit About to get a little bit graphic. The minute your wife goes for team building in Naivasha, Nakuru, whatever,
Anywhere. Hata ikue bora analala nje.
Bora analala nje with the colleagues are going for team building, specifically team building. So the activities that are normally in team building, they normally pair people. In the office, everybody normally has been paired. Kuna office girlfriend na office wife ama office boyfriend ama husband. So when they go there and they know, the colleagues know, huyu anakuanga dem ya huyu ama anakuanga kozi. Kuna aka kamchezo ka balloon.
Nimeona hiyo mchezo.
Unaweka mtu anakuja anaipasua pe. Umejua kwa kamchezo ka balloon?
Najua mchezo.
Kuna aka kamchezo kengine ka unafungiwa ka kijiti hapa, wanaweka kijiti kando ya thighs, alafu ule anasema na kiti, alafu anakuja na kijiti, alafu anaingiza hapo kwa glass.
Anaingiza kwa glass. Hapa kwa space yote.
Ehe. Alafu kuna aka kingine kakubeba nini na mdomo hivi, mna ka mdomo huku na huu mdomo huku hivi, alafu inakaa ina balance ikihata hivi. Kuna aka kakaratasi kanadropiwa, alafu mushike karatasi.
Ndio hiyo sasa. Inadropiwa
Hapo ndo inaanzianga. Kuna ya kubebana, horseback race, beba mtu nini ameshika agademi yako, wanafanya race, my friend.
You know, hizo team building only single girls should go.
Wakimaliza team building, huh?
Okay, wewe utakubali bibi aende team building?
No, hell no.
Aende akiendanga.
We tembea ukitembea nani. You know, there are some decisions by there sometimes. I'll speak for men. Sometimes we refuse for our shorties to do a few things, not because we don't trust you, because we don't trust the men around you. Mwanaume Sigi anaambianga demu yake ati ulikuwa unafanya nini na Obinna? Ati oh, tulikuwa na chill tu wale samaki samaki. Obinna akifanya Obinna show live nini, tuna chill na anafanya show na chill and everything. Anamwambia, babe, unajua Obinna anakutakanga because Sigi ashaona. Unajua Obinna anakutakanga, Obinna ifisi. Ai babe.
Mwanaume anaoa, Obinna.
Obinna.
Obinna is like a brother to me.
Obinna of all the people.
Ah.
Guy.
Nimefriendzone huyo mtu hata siwezi.
Imagine Obinna hata hajai niomba.
Sikia, sikia, sikia ingine ya uongo. I even know the girlfriend. Ha, like that's going to stop Obinna.
Hati Korir guy. Hati venye Korir ameshikanga Yesu.
We, you overthinking. You overthinking.
Aki baby overthinking surely Korir. Aki baby hata kama dunia imeisha guy. Korir. So naambia
Hata wanaume waishi kwa hii dunia.
Unamwangalia unaambia babe, Korir anakutaka na anakupangia.
Umeona video nasema wanaume wafanyangi wasichana favor bure. Wewe unaishi Roysambu, yeye anaishi Syokimau, ati anakudropingi tu.
No babe, tumetoka na Korir job, akani drop juu ameniambia yeye anaenda Thika, lakini kwanza ni drop hapa Ronga because now you know tulikuwa tumebaki, so ameni drop halafu anaenda Thika. Na kwanza he's even married.
Unajua wewe utaangalia ati huyu mwanaume alikuleta Rongai na anaenda Thika. Yeye hawezi ona. Ama wanaonanga na wanajifanya.
No, no, first of all wewe unajiuliza. Wewe unaweza drop dem Rongai na unaenda Thika?
There is only one reason is a drop msichana Rongai. There is only one reason.
Ati sasa umchukue yeye. Anaishi wapi?
Anaishi wapi?
Sema anaishi Thika Road.
Anaishi Kileleshwa.
Yeah, but Thika Road for the context. Then unaishi side ya Waiyaki Way. So utoke hapa, umdrop Thika Road, tuseme Roysambu Mirema ama somewhere. Then you come and go all the way to Uthiru because she's your friend.
Because you are a brother to her.
You are a brother to her because you care, you are a gentleman.
Na mtapigana kwa hiyo nyumba ukiexplainia mtu wako ati huyu mtu anitaki.
Madema waonangi ama ni kutubeba ufala?
Wanaonanga.
Wanatubeba ufala.
Wanaonanga. Because si kama Obinna ako na gari, Korir ako na gari. Mbona huyu Korir asimdrop? Mbona wewe ndio unamdrop drop wewe? Wanaonanga wanajifanya tu.
Kuna best yangu bro, ako in the media space. Niliwahi muita nikamwambia tuko na interview, akanambia sahi they're in a good place. They are co-parenting peacefully. This guy had a very toxic wife, eh? Dem alikuwa anaenda club, anabebwa na msee kutoka club, analetwa mpaka home. Wanapaki njia hao ni gari ndio hii, ndio mlango ndio hii. Anakuliwa hapa kwa gari. Alafu anatoka na anaingia kwa hao.
Huyu dem anatoka niingia kwa hao.
Nani wife yake? Anakuliwa hapa kwa gari kwa mlango. Mpaka Charlie anatoka anaona ndio hii, ndio hii gari na
Inatingika.
Gari ndio hii. Inatingika ndio hawa because unaweza ona venye kale kajasho kana kuanga kwa gari nini.
Unaona ndio hii Titanic hii.
Experience. From experience.
No, si nimewatch movie ya Titanic.
Hapana, Titanic hainanga steam na kulala kwa gari.
Mimi sifanyangi hizo Titanic inakuanga.
Umejuaje kuna steam kwa gari?
Si wanakuanga ndani ya gari.
Lakini umejuaje umewahi?
Si ilikuwa Why huja watch Titanic?
Lakini ulisema usikubali. Mimi sijawatch Titanic.
Okay, so wanakuanga ndani ya gari na udem.
So the husband is aware.
Of udem ama Titanic?
Eh. The husband is aware bibi yake anakuliwa kwa hiyo gari.
Yes, but there's nothing he can do. Na dem alikuwa anaambia mazee, hakuna kitu unaweza. It was bad. But later they came and separated, but the lady did the guy dirty so many times.
Where did the guy stay in the
It was complicated. The woman was also very physically abusive. The guy is akasofti. They had a child together. The child was, yeah, small.
GBV, GB, GBV unajua iko hapa nje sana.
Sana.
Most people like advocating for women out here as the weaker gender, as the victims. I try so hard in social media to bring out men as victims.